Karibuni katika somo letu la leo la lugha ya Kichina, na leo tutajifunza kutokana na mazungumzo ya chuoni. Kwa hiyo ni mazungumzo chuoni sehemu ya kwanza. Karibu tusikilize ili tuweze kujifunza. Asante sana.
嘿，不好意思，你有笔吗？
等一下，我看看。有两支，这一支是蓝色的，这一支笔是黑色的。你要哪一支？
都可以，随便。
好，那我给你黑色的吧。
好，谢谢你。
不客气。
不好意思，你有笔吗？
Katika mazungumzo haya tunaona mhusika wetu wa kwanza ambaye ni Bwana Yang Kai anaanza kwa kusema buho ise niyo bima. Buho ise yani maanake ni excuse me, yani samahani, nisamee. Niyo bima, una kalamu. Kwa hiyo katika sentensi hii tuone baadhi ya misamiati jinsi ilivyotumika na grammar point. Ni tushajua hii ni personal pronoun ambayo ni you, wewe. Yo ni verb to have. Kwa hiyo akisema ni yo, yani una. B ni pen. Alafu kuna ma hii ni question particle ambapo kwa kawaida hutumika kuunda sentence katika lugha ya Kichina na ukaa mwishoni mwa sentence. Kwa hiyo anaposema hey, hello, buhoisi, samahani, buhoisi, samahani, niyo bima, je, una kalamu? Hiyo ndio sentence yetu ya kwanza.
不好意思，你有笔吗？
等一下，我看看。
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea. Huyu mwenzake, mwanafunzi mwenzake wa kike anamwambia dansha wa kankan. Dansha ni wait a bit, subiri kidogo. Wa I, mimi, kankan naangalia au niangalie, wait, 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 wait a bit, I have to look. Subiri kidogo ili niangalie, au subiri kidogo, au subiri kwanza niangalie. Kwa hapa kuna vitu vichache vya kuzingatia katika swala zima la grammar. Kuna hii sentensi isha. Isha hutumika baada ya kitenzi kuonyesha uharaka wa kitendo au muda mfupi wa kitendo kufanyika. Yaani kwa mfano katika hapa anaposema deisha, yani subiri kidogo, tunaweza tukagawa hii sentence katika sehemu mbili. Dan ni to wait. Unaona, kwa hiyo ndio verb yetu, lakini tukaongezea isha ambayo ni ndio ambayo inatengeneza kile kitendo kifanyike kwa muda mfupi. Kwa sema daisha, subiri kidogo. Kwa mfano labda tunaweza tukachukua mfano mwingine, neno labda kan ni to see, lakini kumwambia kaisha, yani take a look, angalia kwanza, angalia kidogo, kaisha. Kwa hiyo tunaona hapa matumizi ya ili neno isha. Alafu pia katika pointi ya pili pia tunaona hapa kuna kankan. Kan peke yake ni to look at, yani kuangalia. Kwa mfano kan dian, kuangalia, yani unaangalia filamu au unaangalia movie. Kan dian shi, kuangalia TV. Lakini hapa tunaona amesema kankan, wa kankan, niangalie, inabidi niangalie. Kwa hiyo kankan ina maana hiki kitendo kimejirudia mara mbili, ambapo katika mara mbili kunaonyesha kuwa msisitizo, yani I have to, inabidi nifanye kitu fulani. Kwa mfano kama nasema daisha, subiri kwanza, wa kankan, inanipasa niangalie, yani inanipasa niangalie, je, hizo kalamu ninazo? Kwa hiyo kankan to have a look, lakini can to look at. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti yake. Kwa kitendo kijirudia mara mbili, maana yake you have to, ina maana kama vile inaonyesha msisitizo fulani.
有两支，这一支是蓝色的，这一支笔是黑色的。
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo amemwambia daisha wa kankan, subiri niangalie. Kwa hiyo ameshaangalia, anaendelea sasa kwa kumwambia yo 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 lianji jeji shi lanseda jeji bi shi haisera. Yani Anaambia yo ni to have au ipo, yo ipo, anaambia yo ipo, halafu anaendelea kwa kusema yo lianji, zipo mbili, yani hizo kalamu zipo mbili. Jeji shi, anasema hii hapa moja ni lanseda, ni ya blue. JGB, na hii kalamu nyingine shi ni heseda, ni kalamu nyeusi. Sasa tudadavue kwanza tupate mahana halisi na tupate grammar point hapa, tujifunze kitu. Tushasema yo ni to have, yani yo ni nazo, yo lianji. Sasa hapa tunaona liang ni namba, yani namba mbili. G E ni measure word. Sasa measure word ni maneno maalum ambayo yanatumika kuwakilisha baadhi ya maneno. Kwa mfano G, E G hapa inatumika kuwakilisha neno kalamu. Unaona, yani kalamu moja G, baada ya kusema B anasema G. Kwa hiyo G ni measure word for a pen, ina maana inatumika kuwakilisha neno pen au nomino pen. Kwa sababu yo lenji, zipo peni mbili, yani ninazo mbili. J G shi. Sasa J peke yake hapa ni tunasema ni demonstrative pronoun, yani ni kiwakilishi kionyeshi ambapo kinatumika pale mtu anapogusa kitu. Kusema J ina maana this, yani ina maana umegusa. G tumeshaona kuwa ni measure word ambayo inawakilisha neno au nomino kalamu. Kwa hiyo J G ina maana hii hapa, hii nilioishika hii, she ni verb to be, yani ni is. Unaona, kwa hii nilioishika ni J G she, hii nilioishika ni lanseda. Lanseda ni ya blue. Unaona, kwa hiyo hapa na kwenye lanseda kuna grammar ambayo imetumika, labda tuione moja kwa moja. Kuna lance, lance ina maana ni blue, yani ni rangi ya blue. Lakini kumbuka sasa hapa tunazungumzia kalamu. Ili iwe kalamu ya blue ndio tunaongezea hii particle da, ambayo hii particle da inanominisha sasa, inapelekea kujua kile kitu tunachozungumzia ni cha rangi gani. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kalamu. Kwa tunaposema lanseda ina maana ni kalamu ya blue, ina maana imenominisha sasa. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni nguo, ukisema lanseda ina maana nguo ni ya blue. Unaona? Kwa hiyo lance peke yake ni blue. Kwa hiyo tunaongeza da ili kunominisha kile kitu ambacho tunachokizungumzia. Anasema JG, yani anaendelea sasa kusema JG hii hapa, tushasema J ni demonstrative pronoun. JG hii hapa sasa nyingine hapa sasa, bahati nzuri imeweka sasa JG B. Kwa hiyo B ni kalamu. Kwa hiyo hii G ya kwanza tushasema ni measure word ambayo inaonyesha idadi au inawakilisha nomino. Kwa hiyo inawakilisha kalamu moja. Kwa hiyo hapa amesema JGB, ina maana hii sasa kalamu nyingine niliyoishika shi ni haiseda, ni kalamu nyeusi. Kwa hiyo vile vile hii haiseda ndio tunasema kalamu nyeusi kwa sababu haise ni black, lakini sasa kwa tunazungumzia kalamu, tukisema haiseda ina maana imenominisha sasa ile rangi kuwa ni kitu, kwa hiyo ina maana ni kalamu nyeusi. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia na chenyewe hapa ni kwamba hii da inakuwa ni particle ambayo inatumika katika sifa, inawekwa katika sifa ili kuunda nomino, kama mfano ambavyo tumeuona tukasema lance ni nyeusi, lakini tukisema amini lance ni blue, kani ni rangi kama rangi blue, lakini ukisema ya blue, yani hicho kitu cha blue ndio tunasema lanceda. Vile vile hise ni nyeusi, lakini tukisema hicho kitu ni cheusi au ni rangi, amini kama ni kalamu ni kalamu nyeusi, kama ni nguo ni nguo nyeusi, basi utasema hisida. Aha, nyingine labda ukisema baise, baise ni rangi nyeupe, lakini kama unazungumzia ni nguo au ni kitu unasema hicho kitu chenye rangi nyeupe au hiyo nguo nyeupe, kwa hiyo unasema baiseda. Na pia ya kwa upande wa grammar ndio hiko hivyo.
你要哪一支？
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, ameshasema yo lianji, ina maana zipo mbili. Sasa anaendelea udada kwa kumuuliza ni yao na ji, ni yao na ji. Kwa ni yao na ji ina maana Je, wewe unataka ipi? Yani pale maana ziko mbili, kwa hiyo nataka achague sasa unataka ipi. Kwa hiyo hapa katika misamiati tunaona kuna ni you tumeshaiona, yao ni kutaka, verb kutaka, need, want. Alafu kuna na hii ni tunasema ni kiwakilishi kiulizi, na which, what. G tulisha kwisha iona. Kwa hiyo tuone kwanza hapa tunaona kuna measure word ambayo tumeshaiona. Nini maana measure word? Measure word haya ni maneno au vipande vya maneno ambavyo huambatana na idadi ili kuonesha kiasi au idadi ya kitu. Maneno hayo huwakilisha baadhi ya vitu. Kama tulivyosema, G ina maana hiki ni kipande cha neno ambacho ndio measure word ambayo inawakilisha kalamu. Katika Kichina kuna measure word nyingi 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 sana ambazo mtu inapaswa uzifahamu, kwa sababu saa nyingine unakuta inasimama yenyewe kama yenyewe. Kwa mfano hapa anamuuliza ni yao na G, ina maana inabidi uelewe kuwa G ni inasimama badala ya B na kuna baadhi ya maneno mengine. Unaona, kwa hiyo anaposema which pen au kalamu ipi, ndio maana tunasema na which. Kwa hiyo na hutumika kuuliza swali ikiwa na maana which, na G ni kalamu gani unahitaji, ambapo kule mwanzoni anasema yo liang ji. Kwa hiyo ji inawakilisha pen. Kwa hiyo liang ni mbili, liang ji. Kwa hiyo tunaona hapa kuwa inaonyesha idadi kuwa ni kalamu mbili. Kwa hiyo measure words ni kitu cha muhimu sana kuelewa. Kila unapokuwa unajifunza lazima ujue measure word ni ipi na inasimamia kitu gani.
都可以，随便。
Kwa hiyo bwana Yang Kai anatoa sasa majibu, anasema do kei sui bian, do kei sui bian. Do hii ni adverb. Adverb ni kitu ambacho kinaelezea, unaona, yani kinaelezea kitenzi kwa do, yani yote, unaona, maana yake ni both or all. Kei, kei ni not bad, sio mbaya, ni nzuri, unaona. Sui bian, sui bian ni hapa imetumika kama conjunctive, yani kiunganishi ambacho kina maana ya no matter, no matter what, no matter when, anyhow, yani ina maana bana do kei, yani anaweza akatumia zote kwa sema do kei, yani zote ni sawa, sui bian. Kwa hiyo yote utakayoona wewe au utakayoamua wewe, basi mimi unipatie.
那我给你黑色的吧。
Kwa hiyo sasa anamjibu sasa, anamwambia hao na wo gei ni hesedaba. Kwa hiyo basi nakupatia kalamu nyeusi. Kwa hiyo basi ngoja nikupe kalamu nyeusi. Kwa hiyo hapa hao tushaona hao ni good, na ni conjunctive ambayo ina maana ya then, in that case, wa mimi, gei to give ni you, haise ni nyeusi. Kwa hiyo kama ni kalamu nyeusi tunasema hesada. Ba hii inakuwa mwishoni mwa sentensi. Kwanza inaweza ni kulainisha, labda kulainisha mazungumzo au sauti au let me do something, ngoja nifanye hivi. Kwa hiyo inakuwa mwishoni. Kwa nasema hao na wageni hesadaba. Okay, kwa hiyo basi ngoja nikupe kalamu nyeusi. Okay, let me give you a black pen, kitu kama hicho hapo.
好，谢谢你。
Kwa hiyo sasa bwana Yang Kai anasema hao shesheni, hao okay, shesheni, shesheni thanks, kushukuru. Kwa kwambia shesheni, ninakushukuru, thank you. Hao shesheni, okay, asante, ninashukuru.
不客气。
Kwa hiyo tunaona huyu mwanafunzi anajua kwa kumwambia bukochi. Bukochi ni sentence ya kukubali shukurani, yani mtu anakuambia shesheni, kwa hiyo unamwambia bukochi ikiwa na maana kuwa you are welcome au karibu au unakaribishwa au usijali. Shesheni bukochi.
Kwa hiyo mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya somo letu la leo. Kama una swali lolote, una comment, unaweza ukawasiliana nasi katika namba yetu ya WhatsApp 0715234031, au kama una uhitaji wa notes hizi katika mfumo wa PDF na audio pia unaweza ukawasiliana nasi tukaona unazipata namna gani. Thank you. Shesheni. Zaijian.